Lakini sio pointi yangu hiyo. Pointi yangu ni hii. Mwanamke kwa nini aliambiwa kutii, hakuambiwa kupenda? Kwa nini mwanamume hakuambiwa kutii, aliambiwa kupenda? Umewahi kujiuliza maswali haya? Sasa wanafalsafa wa mambo haya na wanasaikolojia wanasema moja ya kitu ambacho ni tatizo kwa mwanaume ni kumaintain upendo. Wanasema mwanaume na mwanamke wanapoanzisha mahusiano, si mwanaume ndo anamtafuta mwenzake. Wanasema mwanaume akipenda mwanamke anakuwa na upendo 100% anapomtafuta. Mwanamke anakuwa wakati huo na upendo 0%. Yaani unapomtafuta binti msichana anakuwa na 0% ya kukupenda. Ndio maana mara ya kwanza anakushituka. Anasema, unasema? You know, yani. Sasa, uko serious? Asema yeye sasa. Ndio maana mwanaume ukiwa na haraka unaweza ukamkosa, kwa sababu kweli umemkuta yuko zero kuhusu wewe. Kwa hiyo unajieleza hapo, unamwaga sera, unajieleza, inapanda. Sisi kwetu tunasema ba, yani kama ulikuwa una chaji simu, kuna kanani kamoja kanaongezeka, anasema 1%. Kwa hiyo ukijieleza, mwanamke kutoka zero anaongeza 1. Sema okay, ngoja na unipe muda. Alafu ukiondoka nasema yani niolewe na huyu mimi. Kale ka asilimia kamoja kanasema anyway, ngoja tuone. Ngoja tuone. Kamefika 1. Anafika nyumbani, anafikiria, anaongeza 2. Atakaka, anaongeza 3. Zinapanda. Unaweza ukakutana naye zikiwa zimefika 10 asilimia. Unasema vipi ombi langu? Bado nafikiria, lakini nitakupa jibu punde. Asilimia zinapanda kidogo. Umemtoa out, mkaenda kula chakula hotelini, mnapokula pale chakula, anakula kuku, asilimia zinapanda. Anapokunywa kasoda zinaendelea. Unamwaga kwenda nyumbani kwamba uchukue boda, uchukue nini. Mwanaume unajikakamua, unampa 2000 wakati boda ni shilingi 200, lakini umempa 2000, unasema ya boda. Umepandisha asilimia zinaenda mpaka 50. Anaanza kusema huyu nafikiri yuko serious. Nafikiri. Kwa hiyo baadaye unamtoa na nini, unamnunulia tugauni, unampa na pesa, anasuka tutunywele, una saruni, unamletea vizawadi zawadi, unapandisha asilimia zinaenda 70. Unaenda, unaenda, unakuta mwanzoni wewe ndio ulikuwa unamsalimia asubuhi, unamna nini? Sasa asilimia zimepanda, ana umeamkaje? Usiku mwema, habari ya mchana. Yani asilimia zimepanda. Yani nani? Kwa mwisho unajikuta yani amepandisha kiasi kwamba mpaka hataki kukuona na msichana mwingine. Unasema unanisemesha alafu kumbe na wengine. Hapana, yule nilikuwa namsalimia. Salimia gani ile mlikuwa mko karibu? Unajua asilimia zimeshafika 90 tayari. Zimeshapanda, kawivu kamaanza. Yani ameanza kunani? Mwisho anaamua tu kufikisha 100, anakukubali. Na wenzetu akisha kukubali anaanza kuimaintain ile 100%. Sasa wanasema mwanaume hayuko hivyo. Mwanaume anapotafuta ana 100% tayari. Na akiwa na 100% yuko tayari kwa chochote. Ndio maana yuko tayari, anaweza kumlipia binti kutoka Tanzania, akamkatia tiketi ya ndege, akaja mpaka Kenya, akamkodishia nini, akagharamia, yani gharama zozote binti atakazo demand, mwanaume akiwa kwenye 100 yuko tayari. Wakati huo ndio atakiwa na uwezo, anamnunulia gari, anamjengea nyumba, lakini kuna kitu anakitafuta. Yani mwanaume kwenye kutafuta yuko tayari kutumia gharama zozote. Akishampata huyo binti akakubali, na bahati mbaya binti akarogwa, Akarogeka, akampa mwili wake kabla hawajaoana, wakafanya tendo la ndoa, kwa sababu binti ameshafika 100. Sasa mimi ni wako, hata kama kokonyo hajagonga misumari, mimi ni wako. Kwa chochote ukitaka kujisevia, ujisevie tu. Hawajui wanaume. Mwanaume kisha seviwa, wanasema pendo la mwanaume linaanza kudrop kutoka kwenye 100 linashuka pole pole kadiri siku zinavyoenda. Wakati mama liko juu vinapishana, la mama liko juu, la baba linateremka kwenda wapi? Ndio maana wakianza kudai mahali, anasema kama wanauza binti yao waondoke naye mimi, maana tayari pendo limeanza kufanyaje? Kushuka. Ndio maana unakuta wanaume wengi wanafunga ndoa wakiwa tayari wako chini ya 50%. Yaani pendo limeshuka. Ndio unakuta yaani mwanaume yuko pale anafunga ndoa lakini bado anaangalia wengine. Anasema yani hizi haraka hizi. Yani huyu ndio yani pendo linaenda 100 kwa mwingine kabisa, alafu huyu wa huku 40%. Yani anasema anyway, funga mchungaji. Kwa mchungaji anasema busu, yani anabusu kama anabusu mti. Yani pendo limedrop wakati mama liko juu, anafunga ndoa huko analia na machozi, yani kwamba Yesu, sikutarajia, Yesu, sikutarajia. Yani mama yani ana furaha kwamba amefikia kile kitu alichokuwa anakihitaji. Ameanza kumpenda mwanaume, anataka kuongeza na 100% na kitu kama zinawezekana, lakini mwanaume zimeshuka. Sasa akianza kuishi naye akazaa na mtoto wa kwanza, wa pili, unategemea huyo baba asilimia zimebaki ngapi? Eh? Zimebaki ngapi? Na ndio maana uzuri wa wanaume, ukiongea ukweli hawabishi, ila wanakushangaa mwanaume mwenzao, kwa nini unatoa siri? Jamani, mimi hapa nafundisha na nimesema ni tafiti za watu, kwa hiyo unaweza ukazipinga, na huwa tafiti hazihusu kila mtu, ila wanaangalia asilimia kubwa. Wanaume, ulioa ukiwa na asilimia ngapi? Yaani useme ukweli, yaani ukisema uongo ufe hapa hapa. Tupo kanisani. Ulioa zikiwa ngapi? Sitaki utamke kwa mdomo, jitamkie tu moyoni. Yaani ulivyokuwa unamtafuta huyo binti, ile asilimia ya upendo ndivyo uli maintain mpaka kumuoa au ulikuja kumuoa. Ndio maana unakuta wakati uchumba ukikolea mwaka mmoja, anayekuwa na spidi ya kutaka kuolewa ni binti. Kwa hiyo sasa tunaoana lini sasa? Kwa hiyo sasa namna gani mambo yetu? Kwa hiyo ngoja najipanga, ngoja. Yaani hapo anatafuta. Ndio maana wakati mwingine anaweza kakutafutia kakosa kadogo kakukuacha nako. Jana nimepiga simu ukupokea, ulikuwa na nani? Ah, niliacha, nilikuwa chaji. Ilikuwa chaji wapi? Sema ukweli. Ulikuwa na nani? Ndio maana mimi napoteza muda wangu, kumbe mtu mwenyewe uko na watu wengine. We, watu wengine wapi? Niliacha. Hapana. Mimi siwezi kuwa mwanamke maraya kama wewe. Chukua 50 zako na mimi nichukua 50 zangu. Hata ile mali aliyotoa mwanaume kwake sio shida. Mwanaume akitafuta mke yuko tayari kumgharamia kwa kila kitu, atamjengea nyumba, atamfanya nini. Akishapata alichokuwa anakitaka, thamani ya nyumba, thamani ya gari kwake si issue. Anahamia nguvu kwingine. Nimesema watafiti. Msinichukie mimi, watafiti. Kwa hiyo unaweza ukawapinga. Sasa ili uwapinge, anzia kwako mwenyewe. Jitafiti mwenyewe kwamba ulioa ukiwa. Na wanasema kadiri mnavyoendelea kuishi, mwanamke ndivyo anavyokupenda zaidi. Lakini wanaume Wanaume. Ndio maana mwanaume siku ile wakati amekuoa kwa mara ya kwanza, yeye ndio hupenda kukumbatia. Yeye ndo anapenda kuvute ulale kifuani kwake. Yeye ndo anapenda, yani hatukigeukia kule akukumbatie. Kwa sababu kapendo kako. Kadiri miaka inaenda, mikono ya kukumbatia inatoka pole. Ataanza kuangalia juu, huyo amepotea. Ukitaka kumkumbatia, anajiuliza, si huyu aliyekuwa ananikumbatia? Asha. Ndio maana mama kadiri mnavyoenda anasikia raha kilala na wewe, anasikia faraja. Ndio maana siku kisafiri hawi na amani. Oh, umeniacha mpweke. Oh. Wakati mwanamume kuna miaka fulani ikienda anasikia raha kilala peke yake. Anasikia raha kabisa, yani kwamba usumbufu haupo. Ile kumlalia lalia, anaona ile kuweka miguu, maana kuna tu mama kanalala kameweka mguu juu mara nini. Mke wangu amezoea akitafuta usingizi ana Google kwa staili mbalimbali, mara weke juu yangu, inabidi muangalie tu ujue mwenzangu anatafuta usingizi. Mara weke mkono hivi, nakuta tu mkono uko juu. Na usiuondoe, ukiuondoa ni kosa lingine kwamba kwa hiyo umeondoa nanuka au na nini. Kwa inabidi uache tu hapo, uvumilie, useme Bwana Yesu atauondoa kwa muda wake, msaidie. Kwa hiyo yeye anajisikia raha, lakini mwanaume hayuko hivyo. Naongea haya kwa sababu kuna wamama mumeanza kuwashangaa waume zenu. Kwa hiyo unamwona kama vile ni mume wako peke yake. Wewe ndo sasa natoa siri. Wanaume, mpaka sasa unapenda kukumbatia au hata unatamani mtafute kitanda cha pili. Wewe unalala tofauti na yeye tofauti. Kama kuna mechi mnakutana Kasarani, ikiisha kila mtu kwenye kambi yake. Amen. Sasa kwa maana hiyo kuna namna ambayo mwanaume, ndio maana mimi nimeshukuru sana leo mko wengi hapa ili tujaribu kuambiana namna gani unaweza ukai maintain kale ka upendo kakakaa wapi pale juu, kwa sababu wenzetu, sio kwamba nawatetea wamama, wenzetu wanapenda akizaa mtoto wa kwanza wa pili, yani ndo amefika stage, yani ndo hana mawazo mengine, ni wewe tu. Hata kama ulikuwa na dosari dosari, kasoro kasoro zimepotea, anakupenda jumla. Lakini wababa wengi pendo linakuwa limeshuka. Ndio maana unaangalia mama unasema hivi, mwanaume ni yule yule au kachange? Maana wakati ule wa uchumba, yani ukikohoa kidogo nini, nataka kusuka hizo nini hizo shopping hizo hizo. Umeingia ndani umesahau na shopping, unajishopia mwenyewe kila kitu mwenyewe, anashangaa tu kichwa kimebadilika. Umesuka unakomaa mwenyewe kujisuka, unakomaa mwenyewe perfume mpaka na hey, hiyo umenunua imenukia. Yaani yeye zamani zile yeye ndo alikuwa anakununulia, anafanya hiki. Sasa hivi mama unapambana mwenyewe na hali yako. Usipojipeleka saruni utabaki ulivyo. Kwa nini? Mbunge amepata jimbo, muda wa kutembelea wananchi asubiri wakati wa uchaguzi. Kwani mnaona wale jamaa wakati wanaomba kura humu wanafika kuwasalimia? Wakati ule, wakati wa uchaguzi walikuwa wanasalimia mpaka kuku. Hey, hi, hey, hey, hey. Yaani hata ukimuita kwenye kanisa kadogo atakuja hapo, nimeona tusali, tusali wote. Kumbe sio kwamba anawapenda, anatafuta kula. Baada ya kuzipata hawakuonekana tena. Mnaomba ulituahidi keyboard, anasema uchumi haujakaa sawa. Uli hivi na hivi. Kwa sababu gani? Alikuwa anatafuta jimbo. Kwa hiyo kuna wanaume ambao akipata mke ameshapata jimbo tayari, ameshakuwa senator, ameshakuwa governor. Kwa nyie raia mmekuwa wa kawaida tu.
Anawasubiri tena wakati wa uchaguzi. Amen. Tunaelewana lakini wapendwa? Kwa hiyo jinsi ya kumaintain huo upendo ukae kwenye piki, hasa sisi wanaume, maana ndio ambao hata Biblia imetuagiza mwanaume mpende mke wako. Kwa nini hakusema umtii? Kwa nini hakusema kitu kingine? Kila mmoja aliambiwa kila ambacho ana udhaifu nacho. Alijua wanawake kutii ni kazi, wakatwishwa limzigo, mtii mumeo. Alafu namwangalia mumeo unasema huyu ndio wa kumtii huyu, lakini limzigo limetua kwako, mtii. Alafu na wewe umeambiwa mpende mkeo, kwa sababu wako wanawake wengi, lakini penda huyu. Alijua sisi hilo ndio tatizo. Kwa kila mmoja alipewa kitu ambacho hana ili akakifanyie kazi. Kwa wanaume tuna kibarua cha kumaintain upendo kwa wake zetu. Amen. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kumaintain huo upendo ukakaa sawa, tukawa tuko vizuri, ambayo vinaweza vikatusave kwenye maisha yetu ili ndoa zetu zisishuke, kwa sababu wote tunatamani ndoa iwe furaha, ndoa iwe amani, ndoa iwe kitu cha kukuongezea, yani uwe unajisikia fahari kukaa kwenye hiyo ndoa. Kuna lugha ambayo inaendelea duniani, wanasema ndoa uvumilivu, ndoa mateso. Kiukweli Mungu hakuanzisha ndoa iwe uvumilivu. Alianzisha ndoa iwe mahali pa paradise, iwe paradiso, iwe mahali pa watu, iwe pumziko. Ndio maana akasema Adamu, nitakupa wa kufanana naye. Na kule mwanzoni, ingawa sikuweko, lakini nahisi kwa sababu pia nina akili ya kufikiri. Kule mwanzoni Adamu nafikiri alikuwa benefit na nani? Lakini kama ilivyo kawaida ya wanaume, anajiondoa pole pole. Unasema mchungaji unaongeaje? Swali, ilikuwaje Eva aende peke yake polini kutafuta matunda? Adamu alikuwa wapi? Unaruhusuje mke wako aende porini wakati mule Adamu anajua kuna minyama, kuna mijoka, kuna minini? Yeye anakaa kwenye kivuli comfortable, mke wake anaenda peke yake. Wanaume tunapenda kujiondoa pole pole mpaka mwisho Eva akajikuta yuko peke yake kule, anachuma matunda peke yake. Nyoka akapata nafasi ya kumsemesha wakiwa peke yao. Jamaa yuko kwenye kivuli tu anasubiri matunda. Wakati Mungu alisema utakuwa msaidizi. Yani Eva angekuwa msaidizi. Msaidizi kwa maana gani? Mchuma matunda alitakiwa kuwa Adamu. Yani yeye akichuma, Eva anapokea, anamsaidia kupokea. Anasema na hilo hapo litakuwa limeiva. Na hilo hapo. Wasaidiane kwa sababu ndio shughuli waliokuwa nayo mle ndani. Lakini amemwacha peke yake. Yuko peke yake mpaka nyoka kapata taarifa kwamba huyu jamaa Eva yuko peke yake, Hawa yuko peke yake. Akaenda kumpigisha story, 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 mwisho story. Simewahi kuwaona wake mabibi za watu ambao wanavyopigishwa story na vi house boy, wale wafanyakazi wa pale nyumbani, kanampigisha story, story, story. Nakuta kuja kushangaa katoto kanazaliwa, kanafanana na house boy. Unasema anyway, labda kwa kuwa wote tunakula chakula cha kwenye nyumba hii kinachofanana, ndio maana hata katoto kamefanana na. Unashangaa mama anakajali ka house boy kuliko unavyokujali wewe. Chakula kikiva, hey, we Bryson, Bryson. Unajiuliza mbona anamtafuta sana Bryson kuliko mimi? Kumbe we ulipojiondoa nyoka house boy akapata nafasi ya kumsomesha. Maana Biblia inasema Eva akasomeshwa akara. Kwa hiyo aliyemlisha ni nani? Nyoka. Kwa hiyo na wewe ukimwacha mke wako ka distance, yani huna ukaribu naye, kuna nyoka wengi Watamsomesha somesha, watamulisha. Amen. Mama mmoja sio alikuwa amekula huko matunda anyoka, karudi nyumbani kaona kumbe hili tunda lafaa kwa chakula. Akawa na mume wake, anamwambia mume wangu, unajua staili hii ni nzuri sana. Yaani mimi najisikiaga sana kwa staili hii. Hii ndio nzuri sana hii. Yaani staili hii mimi ndio na enjoy kama staili hii. Naomba unipee hii. Hai, sasa kuna wanaume wana akili nyingi. Nafikiria ana enjoy. Staili hii. Ameikuta wapi huko aliko? Atakuwa kasomeshwa na nyoka, imekuwaje? Hii staili hii. Anasema hey, hii inakuwa nzuri, yani ukinipa hii mpaka yani naweza kusamehe dhambi zako zote. Hii staili hii. Hey. Wamemaliza, mama akakosea. Unajua wenzetu kuficha kilicho moyoni ni kazi sana. Akasema sasa ndio unanipa vizuri kama wenzako. Kumbe kuna wenzangu. Ndio shughuli kaanzia hapo. Mama jaribu, hapana, nini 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 nini. Hao wenzangu nataka kuwajua. Kwa vurugu lilikuwa pale. Kwa unaitwa kusuluhisha, mchungaji unafanyaje? Unajua tu kabisa hapa mama alikutana na nyoka. Lakini nikisema hivyo hii ndoa haipo. Kwa inabidi na wewe uingilie pale ufanye sarakasi za Kichina. Maana kuna ushauri mwingine ni sarakasi za Kichina, wachungaji wanajua. Unaruka samasoti nini, unasema inawezekana aliona kwenye mtandao. Si unajua tena kuna nani, usipende kuangalia sana umo. Unaona sasa ukamfundisha mume wako akashituka, kumbe hata ukaruka sarakasi za Kichina unaokoa ndoa ya watu. Lakini kumbe mama alifanya practical mahali, kasomeshwa na nyoka, kwa sababu baba unaonekana kama